Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi subhana, leo nitakuja na anwani inayosema barqu fil manami, kuota umeme katika ndoto, ule mmetometo wa radi ule, ule mmeto, yani radi inapopiga alafu kuna ule mmetometo ndio ninaokusudia mimi, yani sikusudii lile yale makelele yake yale mapigo yake, bali ninachokusudia hapa ule mmeto wake ule ndio ninachokusudia. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, twende pamoja tuweze kuona nini kinachoenda kutokea. Ama tunaanza kwa kusema kwamba radi inajulisha jambo la kheri au jambo la shari pia. Radi pia inakuwa inajulisha shari ambayo iliyoko mbali au kheri yoyote iliyoko mbali nawe inajulishwa na radi. Lakini pia tunasema radi inajulisha hofu kubwa. Radi pia inajulisha, inafasirika kwa maana ni hofu kubwa inayomjia mtu kutoka kwa kiongozi kwa kumpa mateso na manyanyaso ya aina mbalimbali. Hiyo zote ni fasiri za radi tu, kitendo tu cha kuiona ikimetameta. Lakini pia radi inaweza kujulisha mambo mazuri unayotarajia kuyapata kutoka kwa kiongozi, kama kutekelezewa ahadi yako, kupewa vitu vizuri, kufurahishwa na kiongozi, kupokelewa vyema na kiongozi. Katika hali ya namna hiyo, bado radi inaweza ikawa inakujulisha au kukubashiria hayo yanaweza katokea kwako. Ni kama jinsi ambavyo anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Ra'd aya ya 12, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, yurikumul barqa khawfan wa tamaa. Anasema Allah yurikumu albarqa khawfan wa tamaa. Allah tabaraka wa taala anakuonyesheni ile mimetometo ya radi. Miongoni mwa maajabu yake Allah ni yale ule mmetometo wa radi. Sasa anakuonyesheni ule mmetometo wa radi khaufan, kwanza unaweza ukakutieni hofu ya kwamba Allah tabaraka wa taala yupo, lakini pia watamaa, na kukupeni tamaa hata ya kutafakari, ya kufikiria kwamba kuna mazuri yanaweza yakupata kutoka kwake subhanahu subhana. Lakini tuanze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota radi usingizini. Tunasema ra'd fil manami, barqu fil manami. Anasema mtu anapolala kisha akaota mmetometo wa radi, hali ya kuwa hakuna watu eneo hilo, yani lile eneo ambalo liloonea ule mmetometo wa radi uko wewe peke yako na hakuna mtu mwingine katika eneo lile akiwepo katika eneo hilo, au ukaona nuru ya ile radi yenyewe inakupiga wewe peke yako, au ukaona nuru ile ya radi imenyakua uono wako, yani ilipometa tu na kumaliza na upofu kabisa kwa kujia hapo hapo ukawa tena huoni, au ukaona nuru ya radi imeingia ndani ya nyumba yako au nyumbani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwa maana hizi zifuatazo. Maana zake ni nyingi sana katika nukta hii ya kwanza, kwa mtiririko kama huo niliokueleza, kama mtu ataota kwa namna hiyo. Ama fasiri ya kwanza tutasema kama wewe ni msafiri utapatwa na dharura, ima kwa mvua au kwa amri yake Allah tabaraka wa taala, lakini dharura itakupata, maana yake hutoweza kusafiri. Lakini fasiri yake ya pili tunasema, na kama wewe ni mkulima ukawa umeota hivyo, na umekwisha lima ardhi yako, basi mafanikio makubwa ya mavuno yanakuja. Hiyo ni bishara njema kwako wewe mkulima. Lakini fasiri yake ya tatu tunasema, na kama mzazi wako au kiongozi wako au mwanao hamna maelewano, basi mtaelewana kwa vicheko na furaha. Hiyo inamaanisha hivyo. Lakini fasiri yake ya nne, kama nitakuwa sijakosea, tunasema na kama nuru ya ile radi ilikuja imeambatana, nuru ya ile radi imekuja imeambatana na mvua, wakati unaona ile radi na metameta, wakati huo ikiwa imeambatana na mvua, basi mambo mabaya yatakukuta na yatakuliza sana. Mambo hayo yaweza kuwa maneno yataweza kukuta yakakuudhi, hayo maneno yakakuliza, ambao maneno utakayosikia au kuyasikiliza, au vitendo vitakavyo kutoa damu vitakupata, au panga likakuchukua roho yako pia inaweza likakutokelezea, au watu wakakupiga panga kichwa chako kikaenda huko na kadhalika. Yote hazi ni aina za fasiri za nukta hiyo ya kwanza. Lakini pia tunasema fasiri yake nyingine ya nukta hiyo hiyo ya kwanza ya ndoto ya kuota mmeto wa radi, tunasema na kama muotaji ni mgonjwa ndio akaota ule mmetometo wa radi, katika hali ya namna hiyo, basi macho yake yatakosa uono na macho yake yatalia chozi la damu, kwa maana kwa uchungu, yani utapatwa na kitu cha uchungu ambacho kitakuliza sana, ndio kulia kwa machozi ya damu tuseme, na watu wa nyumba yake watamlilia sana huyu mtu. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota barq fil manami, kwa maana ule meto wa radi, Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula radi na mawingu anayala, yani ile radi, ule mmeto unavyokuja, basi ukauchukua ule mmeto ukaanza kama kuutafuna na unaumeza, na pengine na mawingu yake unakusanya unakula katika hali ya namna hiyo. Subhana Malikil Qudusi. Tunasema basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba anajitahidi kutafuta mambo ya kheri na yenye kheri kwake, lakini hayo unayoyatafuta yapo mbali sana, yapo mbali sana kuyafikia, yataka uvumilivu ili uweze kuyafikia pia. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota radi usingizini, tunasema ule mmetometo wa radi, kwa maana barq fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa radi imeunguza nguo zake zote, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mkeo ajali yake imekaribia, ikiwa wakati huo mkeo ni mgonjwa. Yaani umeota hiyo radi ina meta na ikaweza kuteketeza nguo zako zote, lakini katika maisha yako ya kawaida sasa nje ya ndoto ni kwamba mkeo ni mgonjwa, basi hiyo ndoto inakujulisha kwamba ajali ya mke wako imekaribia. Inna ajala Allah idha jaa la yuakhar, ajali yake Allah, jambo lake, hukumu yake Mwenyezi Mungu itakapofika huwa haiakhirishi yakhe, inakuja tu. Lakini pia nukta ya nne ya ndoto ya kuota ule mmetometo wa radi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amekula kitu fulani kutoka kwa radi, au umeipata radi imekuwa ya kwako, sasa ndo unaimiliki kama jinsi unavyomiliki kitu kingine chochote kile, unamiliki saa, unamiliki simu, na radi sasa ndo umeimiliki, unayo mkononi. Sasa hapo ni hatari, sijui utakuwa umeenda Sumbawanga kule, maanake nasikia Sumbawanga ndio wanamilikisha watu radi huko. Sasa sijajua kama ni kweli. Haya, fanaudhu billahi min dhalika. Sasa ukaota ya kwamba radi sasa unaimiliki wewe, au umeipata radi imekuwa ya kwako, kwa hiyo unaweza kuitumikisha unavyotaka tu. Basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mambo yako kwa mtu fulani yamejibiwa na utapata kheri kwa hilo ulilojibiwa. Ni sawa sawa kama mtu alienda kuomba kazi kwenye kampuni fulani, kwa kiongozi fulani, kapeleka application zake huko, lakini katika ile njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, halafu ukaja ukaota ndoto hii, maana yake ni wewe furahikia ya kwamba kule ulikopeleka zile application zako zimejibiwa, sasa mambo ni mukide. Ama nukta yako ya tano ya ndoto ya kuota barq fil manami, kwa maana ule mmetometo wa radi Katika usingizi wako. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona radi ikipiga na kukiwa hakuna mvua ya aina yoyote, yani siku hiyo hakuna mvua, lakini imepiga radi, ule mmetometo wake hatari, na kipindi hicho pia ukawa na ahadi kwa mtu fulani, yani wakati ule au siku ile ukawa umeota hivyo wewe katika mazingira ya kawaida. Sasa katika maisha ya kawaida una ahadi na mtu fulani, la sasa siku hiyo ukawa umeota radi hiyo imepiga kwa nguvu, hali ya kuwa hakuna mvua wala inaonyesha, basi ndoto hiyo inakujulisha ahadi yako haitakamilika, kwa kuwa ahadi yako ipo mbali sana, ili kuifikia yahitaji muda mwingi sana uweze kuutumia na kuifikia ahadi hiyo. Maana yake utavuja jasho sana kukipambania kitu ambacho kipo mbali na wewe, kukifikia ni aghalabu sana, yaweza kuchukua takriban robo au theluthi ya umri wako. Kwa katika hali za namna hiyo, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, niishie katika nukta hii ya tano ya ndoto ya kuota mmetometo wa radi usingizini, na nitakuja kufanya mwendelezo wake biidhnillahi subhanahu wa taala, na nitakueleza kwa kulingana na mabadiliko sasa ya kindoto. Yani kama kijana barobaro hajaoa akaota ule mmetometo wa radi, nini kinachomweleza? Mwanamke mjamzito akiota radi, nini maana yake? Mwanamke aliyopo katika ndoa akiota radi, nini maana yake? Binti mwanamwari akiota radi inakuwaje? Mtu mzima mwanamume aliyopo katika ndoa mathalan akiota radi inakuwaje? Na yote kwa yote tutakuja kuyafafanua kwa huruma yake tabaraka wa taala, lakini ikutoshe hapo nilipoishia kwa idhini yake subhana. Lakini kuombe hapo chini ya video hii upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi abonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo imalizie mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila tunapoziweka video mpya katika channel hii, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi